Unateseka na kuhangaika hapa duniani kwa sababu hujajua siri na kanuni ya kutoteseka hapa duniani. Unaonewa na kudharaulika kwa sababu hujajua siri na kanuni ya kutoonewa na mtu yeyote hapa duniani. Kanuni ya kutodharaulika, ya kutoonewa, ya kutoshushwa thamani hapa duniani ni kupambana kuwa juu, ni kupambana kuboresha maisha yako, ni kupambana kuwa ni mtu wa thamani. Ukiwa mtu wa thamani, hakuna mtu yeyote atakudharau, hakuna mtu yeyote atakuonea. Utapewa nafasi ambazo ulikuwa muda mwingine unahisi sitozipata. Utatangulizwa kwa kila kitu, utakuwa ni mtu wa thamani, na kila mahali utakapokuwa utakuwa na kibali na utafanikiwa kila mahali. Kumbuka, kanuni ya watu heroes waliofanikiwa hapa duniani sio wale watu ambao walibaki chini, bali ni wale watu ambao wamejenga historia ya kudumu hapa duniani. Ni wale watu ambao wameweza kufanya mambo ambayo yaliogopwa na watu wengine. Ni wale watu ambao wamekuwa wavumbuzi, wabunifu na wameweza kujikita wakafanya kwa ustadi, lakini pia wakawa na nidhamu ya kuwa na mwendelezo kwa kila kitu. Kumbuka, kufanya kazi kunachosha, kupambana kwenye maisha kunachosha, kujikita kwenye jambo moja ambalo halikupi furaha kunachosha. Lakini ili ufanikiwe, uwe tayari kufanya vile vitu ambavyo vinakuchosha, vinakunyima raha, vinakuumiza, lakini unapambana, unazidi kupiga hatua. Kumbuka, ukipenda starehe, ukipenda maisha ya starehe, ukipenda vitu vilaini hapa duniani, utakufa ukiwa mlaini, utakufa ukiwa huna ndoto, hujafika kokote na bila kufanikiwa. Ili ufike mbali, uwe mtu mkuu, ufanye mambo makuu, uwe ni hero hapa duniani. Amua kufanya vitu vinavyokuumiza, lakini pambana kwa navyo, utatengeneza historia ya kudumu hapa duniani. Ningeomba leo anza kujikita, na ndani ya mwaka mmoja nakupa uhakika maisha yako yatakuwa ya thamani. Hero success story. See you becoming hero on the next episode. Thank you for watching. This is Johaness John. See you later on.